Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye mswada huu muhimu sana kwa maendeleo ya Watanzania. Awali ya yote niungane na serikali pamoja na Kamati ya Katiba na Sheria kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia serikali ilete mswada huu muhimu sana kwa maslahi ya Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, pia naomba nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jaji Daktari Eliezer Feleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, kwa wasilisho lake zuri na kwa kushirikiana vizuri sana na Kamati ya Katiba na Sheria katika kuuboresha mswada huu. Mheshimiwa Spika, kwa maslahi ya Watanzania na waheshimiwa wabunge, naomba uniruhusu ninukuu taarifa ya kamati katika ibara ya 13 ya mswada. Taarifa ya kamati inasema katika ibara ya 13 mswada unapendekeza kukifuta na kukiandika upya kifungu cha 32 cha sheria hiyo. Masharti mapya yanayopendekezwa yanawapa maafisa wa mamlaka madaraka ya kukamata, kupekua na kuchunguza makosa chini ya sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, naomba pia uniruhusu ninukuu sehemu ya pili ya taarifa hiyo katika ibara hiyo hiyo ya 13 inayozungumzia ibara ya 32 ya sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya sura ya 95 ambayo inasema kifungu kipya cha 30 ambayo inaweka masharti katika kifungu kipya cha 32 kifungu kidogo cha 4 na kifungu kipya cha 32 kifungu kidogo cha 5 ambavyo kwa pamoja vinaipa mamlaka husika, kwa maana ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, uwezo wa kuanzisha mahabusu zake na masharti ya kumweka mtu kizuizini kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa katika sheria nyingine kabla ya mtuhumiwa kufikishwa mahakamani. Mheshimiwa Spika, bunge lako litakubaliana na mimi kwamba madhara yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya ndani ya nchi yetu ni makubwa sana. Vijana wengi wa Kitanzania ambao wameanguka kwenye matumizi ya madawa ya kulevya wamekuwa vijana ambao taifa haliwezi kuwategemea tena na wamekuwa mzigo mkubwa sana kwa taifa. Nenda Zanzibar, lakini nenda Dar es Salaam, mikoa mikubwa na midogo, kokote utakakokwenda utakuta vijana wengi wameathirika na matumizi ya madawa na dawa za kulevya. Lakini pia serikali imebebeshwa mzigo mkubwa sana wa kuhudumia na kuwarudisha kwenye hali ya kawaida. Hilo ni la kwanza. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, bunge lako litakubaliana na mimi kwamba mtandao wa wauzaji wa madawa ya kulevya ni mkubwa sana ndani ya nchi hii, lakini pia unahusisha nchi za nje. Kwa hiyo ni mtandao ambao ni complex sana kwa nature yake, sio mtandao rahisi kuuvunja. Lakini pia tatu, bunge lako tukufu litakubaliana na mimi kwamba kwa sehemu kubwa wanaojihusisha na kunufaika na biashara ya madawa ya kulevya ni wafanyabiashara wakubwa sana, matajiri wakubwa ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo sio watu wadogo ambao tunaweza kukabiliana nao kirahisi. Mheshimiwa Spika, pia bunge lako tukufu litakubaliana na mimi kwamba njia ambazo zinatumika kusafirisha madawa ya kulevya ni njia ngumu na ni njia ambazo kimsingi zinahitaji utaalamu maalum wa kuweza kukabiliana nazo. Nitatoa mfano. Mheshimiwa Spika, unajua baadhi ya madawa ya kulevya yanasafirishwa kwenye tumbo la binadamu. Wanaosafirisha wanameza kete, zinakaa tumboni kwa masaa mengi, 48 au zaidi. Na hiyo ni moja katika njia ngumu ambazo zinatumika kusafirisha madawa ya kulevya. Lakini pia yanasafirishwa kwa njia za meli, kwa maana kwa njia za maboti, kupitia wavuvi kwenye mabahari bubu. Kwa hiyo hizo hoja nne zinadhihirisha kwamba kupambana na biashara ya madawa ya kulevya kunahitaji umahususi, kunahitaji umakini, kunahitaji utaalamu, kunahitaji ujuzi wa kipekee, lakini zaidi kunahitaji nyenzo za kipekee sana. Hali ilivyo sasa, kulitegemea jeshi la polisi peke yake kukabiliana na tatizo hili, tunafeli. Na sayansi, takwimu zimethibitisha kwamba tunafeli kwa kiwango kikubwa sana. Usambazaji wa madawa ya kulevya, uingizaji wa madawa ya kulevya umeendelea kuwa mkubwa ndani ya nchi yetu licha ya jeshi la polisi kuwepo. Mapendekezo ambayo yametolewa na mamlaka hii ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya ni kwamba sasa wapate mamlaka kamili ya kuweza kukabiliana na jambo hili huku wakisaidiana na jeshi la polisi. Yapo mazingira ambayo tumeona mtu ambaye ameshikwa na madawa ya kulevya anapelekwa kwenye custody hizi mnasema rimande, anawekwa ndani, anatafutiwa ushahidi. Kabla ushahidi haujakamilika, ushahidi mtaani umepotea, kwa sababu kuna interaction kubwa sana kati ya jeshi letu la polisi, watu wengine ambao wanakaa ndani nao, lakini pia wale ambao wanashiriki kwenye huo mtandao. Mapendekezo ya serikali ni kwamba tuwe na mahabusu maalum ambazo zitatumika kukabiliana na tatizo hili, ili yule ambaye amekutwa na madawa ya kulevya achukuliwe awekwe kwenye mahabusu maalumu, ili pia tupate fursa ya kulinda ushahidi ambao uko mtaani, ambao mara nyingi umekuwa unapotea kwa sababu watu hawa wakiachiwa au wakiwa na interaction na watu wengine ambao wamekosa uadilifu, au watu wengine ambao wapo kwenye mahabusu ambao hawana kesi kama hizo, basi ushahidi huo unapotea na tunashindwa kulimaliza tatizo hili. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nikubaliane na pendekezo la serikali kuunga mkono hoja hii kwamba sasa mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya zipewe sasa kibali cha kuwa na mahabusu yao waweze kupambana na jambo hili kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.